Na hii ni makala ya maktaba.
Rais Dr. Mwinyi aziimarisha maktaba sita za wilaya. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi imejenga maktaba sita katika wilaya ya Chake Chake, Mkoani, Wete, Magharibi B, wilaya ya Kati pamoja na wilaya ya Kaskazini A. Baada ya jitihada zinazofanywa na serikali kupitia Bodi ya Huduma za Maktaba, Zanzibar imefanikiwa kuwa na maktaba saba kwa Unguja na Pemba. Aidha, serikali ipo katika hatua za awali za matayarisho ya ujenzi wa maktaba kuu ya kisasa kwa kuandaa mchoro ambao unawakilisha jengo hilo. Jitihada zaidi zimesaidia kuongezeka kwa idadi ya watu wa maktaba hizo ambayo imefikia 27,186, miongoni mwao wanawake ni 9,531 na wanaume 10,256, huku watoto wakiwa ni 7,402. Sambamba na hilo, jumla ya wanachama wapya 367 wameshasajiliwa, ambapo 316 ni watu wazima na 51 watoto, huku watumiaji 24,353 walifika maktaba kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali ikiwemo uwazimaji, usomaji wa vitabu na kutafuta taarifa za kitaaluma. Bodi imeandaa programu mbalimbali za kujenga utamaduni wa kujisomea, ambapo kwa upande wa watoto 36,993 wamenufaika na kuwa watumiaji wazuri wa maktaba, na kwa wakubwa programu 225 zimefanyika ambazo zimeimarisha utamaduni wa kujisomea. Tayari bodi imefanya programu 78 za watoto.